Mtakumbuka siku ya tarehe 27 Agosti 2024, wakati wa maswali na majibu, Mheshimiwa Angeline Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela, alipata fursa ya kuuliza swali la nyongeza katika swali namba 3 ambalo lilikuwa limeulizwa na Mheshimiwa Dr. Alfred Kimea, na swali lake liliuliza: Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Sangabuye kilipandishwa hadhi mwaka 1999 kutoka zahanati na kuwa kituo cha afya. Kituo hicho mpaka leo kina wodi moja ambayo inatumika na wanawake, wanaume pamoja na watoto. Je, ni lini serikali itakamilisha miundombinu pale ikiwa ni pamoja na kujenga uzio? Waheshimiwa wabunge, baada ya swali hilo la nyongeza, mimi kabla sijampa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye wakati huo alikuwa hapa mbele tayari kwa ajili ya kujibu maswali, kabla sijampa nafasi Mheshimiwa Dr. Festo Dugange ambaye ni Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, nilimhoji Mheshimiwa mbunge kwamba ni kwa namna gani wanawake, wanaume na watoto wote wanalala sehemu moja ama kwenye wodi moja. Mheshimiwa mbunge akasema kwamba hiyo ndio hali halisi iliyopo. Nilivyompa nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri akasema hilo jambo katika hali ya kawaida haliruhusiwi ama kwa utaratibu uliopo haliruhusiwi, lakini atafuatilia ili aone ni nini kinachoendelea huko. Na mimi sasa, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli lilielezwa kwa uzito, nikasema kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri akimaliza kujibu maswali aende akafuatilie jambo hili kisha alete taarifa. Kabla hatujaahirisha bunge, Mheshimiwa Naibu Waziri akawa ameleta ushahidi ambao ulikuwa ni ushahidi wa maelezo, lakini pia picha ya hali halisi ya kituo hicho. Na wakati wa sikumpa nafasi Mheshimiwa Waziri ya kutoa yale maelezo, niliyatoa mimi kwa sababu aliniletea ushahidi wa maandishi. Kwa hivyo nikampa taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba haya ndiyo maelezo ya serikali. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba kwanza hicho kituo cha afya hakina wodi kabisa, lakini serikali kwa kutambua hilo, wale watumishi wamejiongeza, wameweka vyumba vitatu kwa ajili ya kulala watoto, chumba kimoja, chumba kingine wanaume na chumba kingine wanawake. Na wakawa wamepiga picha vile vibao vinavyoashiria kwamba kuna hizo sehemu tatu za kulaza wagonjwa. Lakini ile taarifa ilionyesha kwamba wodi hakuna isipokuwa vyumba ambavyo vingetumika kwa ajili ya shughuli nyingine hapo hospitali sasa vinatumika kwa ajili hiyo wakati wanasubiri ujenzi wa wodi. Baada ya kutoa maelezo hayo, Mheshimiwa Angeline Mabula alisimama kuomba mwongozo kwamba yale maelezo sasa yaliyotolewa kama ushahidi wa kile kinachoendelea pale kwenye kituo cha afya hakuna uhalisia, kwa sababu yeye amefanya ziara kwenye hilo eneo hivi karibuni na amekuta kwamba hao wanawake, watoto na wanaume wanalala sehemu moja. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaletewa ushahidi hapa mbele, nikamhoji Mheshimiwa mbunge ikiwa alikuwa anazungumza kwamba waziri anasema ama naibu waziri ama serikali kwamba inasema uongo bungeni. Mheshimiwa Angeline Mabula akasema kile alichokisema ndiyo hali halisi. Sasa kwa sababu kanuni yetu ya 70 ukiisoma kwa ujumla wake inataka yule anayetoa tuhuma ndiye athibitishe, basi nikamtaka Mheshimiwa Angelina wakati huo nikimwambia alete ushahidi, sikuwa nimesema alete lini ushahidi. Kwa hivyo tulivyorejea bungeni tena nikamwambia sasa ushahidi aulete siku ya tarehe 20 Agosti 2024. Mheshimiwa Mabula alitekeleza agizo hilo, kwa hivyo alileta ushahidi ambao yeye aliona unathibitisha jambo lake. Sasa katika huo ushahidi alioleta tumeupitia. Ushahidi aliouleta moja ni kutoka kwenye ofisi ya mbunge ambayo ni ofisi yake hilo jimbo la Ilemela. Ushahidi mwingine aliouleta ni unatokana na muhtasari wa kikao cha kamati ya siasa ya kata ya Sangabuye ambayo inaonyesha kwamba wakati wakijadili jambo hili ambalo ni changamoto kwenye kata yao, kwa maana ya kwamba kituo cha afya na changamoto zilizopo, maelezo yaliyochukuliwa Kwenye huo muhtasari yanaashiria kwamba mjadala ulisema kwamba wodi ya wanaume hakuna. Kwa hivyo kwa kuwa wodi ya wanaume hakuna, wakati mwingine wanapelekwa kwenye chumba cha wanawake. Sasa wacha niasome hayo maneno yanavyosema. Kituo cha afya cha Sangabuye hakina wodi ya wanaume. Wagonjwa wanapozidi wanahamishiwa kwenye chumba cha wanawake, kwani chumba kilichopo cha wanaume ni chumba kimoja tu chenye vitanda viwili. Manake ukisoma haya maneno hayapingani na majibu aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ushahidi kwamba chumba kipo cha wagonjwa wanaume, kwa sababu wanasema wakizidi, manake wasipozidi wana chumba chao kama maelezo yalivyokuwa wametolewa. Na hapa waliposema kwamba wanapelekwa kwenye chumba cha wanawake, kwa sababu yale sio mawodi, ni vyumba ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kuhudumia hao wagonjwa wanapokuwa na hizo changamoto. Na kwa kweli wao wanawalaza sasa, yani hawa wagonjwa huwa hawachanganywi. Na hata haya maelezo yanayotolewa kwenye hili la muhtasari wa kikao cha kamati ya siasa, ukiusoma wote kwa pamoja unaashiria kwamba sio kwamba kule kunakuwa na wanawake alafu ndo wanapelekwa, ila unaashiria kwamba ikiwa chumba kile kiko wazi hakina wanawake ila wanaume ndio wagonjwa wengi, basi wanapelekwa kule, lakini sio kwamba wanalazwa wote kwa pamoja. Na ushahidi mwingine ulioletwa ni kiambatisho ambacho ni taarifa ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 47 ambayo inaonyesha wodi katika kituo cha afya cha Sangabuye hakipo kabisa, jambo ambalo linaungana na maneno aliyoyasema Mheshimiwa Waziri. Sasa katika kuchambua ushahidi wote huu unaashiria kwamba alichokisema Mheshimiwa mbunge ni kwamba kile kituo cha afya kina changamoto za miundombinu. Pengine kilichoongezeka hapo ni kwamba wagonjwa wanalala wote sehemu moja, lakini kwa maana ya kwamba kituo cha afya kina changamoto za mawodi, ushahidi wote unaonyesha kwamba kuna changamoto. Lakini hoja ya mbunge kwamba wagonjwa wote wanalala pamoja, hiyo sasa ndio sio kweli, kwa sababu hoja ilisimama hapo kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri ushahidi aliouleta uliashiria kwamba hawa wagonjwa hawalazwi pamoja, yani watoto, wanawake na wanaume, wakati Mheshimiwa mbunge alikuwa anasisitiza kwamba wote hawa wanalala pamoja. Sasa ushahidi huu unaashiria nini? Kwa sababu taarifa zetu rasmi za bunge ziliweka hiyo kumbukumbu, kwa hivyo lazima tufunge hilo jambo kwa sura ifuatayo, kwa sababu kanuni yetu ya 70 inataka aliyesema kwamba mwingine anasema uongo ama mbunge mwingine anasema uongo ndiye athibitishe. Sasa vile vithibitisho vilivyoletwa vyote nikivipitia kwa pamoja havina mahali ambavyo vinaashiria kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI alisema uongo kwa bunge, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri alisema kuna vyumba vitatu, kwa maana ya kwamba kuna chumba ambacho wanalazwa wanaume na wameandikwa wodi ya wanaume lakini sio wodi, na yeye alisema hivyo kwenye taarifa yake, na chumba wanacholazwa wanawake kipo na chumba wanacholazwa watoto pia kipo. Kwa hiyo kwa sehemu Mheshimiwa mbunge ukweli wake ni kwamba kuna changamoto kwenye kituo cha afya, hakuna mawodi. Sehemu yenye changamoto ama tuseme uongo ni kwamba wale wanalala wote pamoja, hiyo ndio changamoto. Na upande wa serikali hakuna mahali ambapo walipingana na hoja ya kwamba kituo cha afya kina changamoto na kinahitaji kuboreshwa. Kwa hivyo nimpe nafasi Mheshimiwa mbunge, kwa sababu kanuni yetu ya 70 inataka mbunge aidha athibitishe kwa maana ya kuridhisha bunge, au kama sivyo basi apewe fursa ili aweze kuomba radhi, na kama haikuwa hivyo basi kanuni nyingine tena inasema pale nini kinaweza kufuata. Na mimi kwa sababu Mheshimiwa Angeline Mabula yuko hapa, nitampa fursa kwa mujibu wa kanuni zetu, na kanuni ya 70 inanitaka nimpe fursa ili aweze kusema maneno hayo ambayo atakuwa anayasema kwa muktadha wa haya ambayo nimeyasema hapa. Mheshimiwa Angeline Mabula, karibu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa kuweza kusema maneno machache baada ya kuwa umetoa maelezo kuhusiana na namna ulivyopitia ushahidi wote ulioletwa. Mheshimiwa Spika, nashukuru ya kwamba pamoja na maelezo uliyosema, utambuzi ni kwamba bado pana changamoto Na bado pale wamezungumzia habari ya kwamba wanapozidi bado wanaingia kule. Kwa hiyo kama ilileta mtafaruku kwa namna ambavyo hali halisi nilivyoiwasilisha, Mheshimiwa Spika, naomba kufuta hayo maneno, lakini changamoto inabaki ni ile ile ya kwamba hakuna miundombinu, na naomba radhi kama limeleta mtafaruku katika kuelewa hoja halisi niliyokuwa naitoa.
Waheshimiwa wabunge, hoja hiyo inafungwa kwa sura hiyo. Kwa hivyo yale maneno ambayo yalizungumzwa siku ile yakiashiria kwamba serikali ama Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI hajazungumza jambo lenye uhalisia, basi yanafutwa kwenye taarifa rasmi za Bunge kama Mheshimiwa mbunge alivyozungumza hapo. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, sasa ninalo tangazo moja.